Amani, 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 amani.
Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombeni sana. Tunaingia katika kipindi cha uchaguzi, kipindi ambacho tunaenda kumchagua kiongozi tunayemtaka. Ningeomba sana Watanzania walioko majumbani tutumie fursa hii kuweza kumchagua kiongozi tunayemtaka, maana nafasi yenyewe huja baada ya miaka 5 na ni kitu muhimu sana kwa maisha yetu wa Tanzania. Hivyo niwaombeni sana Watanzania wenzangu wote, tujitokeze kama jinsi tulivyojitokeza katika kujiandikisha ili tuweze kumpata kiongozi tunayemhitaji sisi. Ndugu zangu, niombe sana wanasiasa, wanachama wa vyama vya siasa mbalimbali, lakini pia na wananchi wasiokuwa na vyama. Ningeomba sana tuidumishe amani yetu ya Tanzania. Ningeomba sana tuilinde amani yetu hii ya Tanzania, maana ni zawadi pekee tuliyopewa. Maana mataifa mengine ya wenzetu hawana amani. Tumeona mataifa mengi walioingia kwenye malumbano kwa sababu ya siasa. Ningeomba sana uchaguzi huu isiwe chanzo cha kuvuruga amani yetu ya Tanzania. Ningeomba sana tuidumishe amani hii, na kama wapo watu wanaopenda kusafiri kwenda nchi za nje, basi waende kwa shughuli zao za biashara, waende kwa shughuli zao kusalimia ndugu na marafiki, lakini sio kama wakimbizi. Na mbaya zaidi, ukiwa mkimbizi, ndugu zangu, hautachagua usafiri wa kutumia, maana utakuwa unafanya hayo yote kwa ajili ya kulinda usalama wako na maisha yako kwa ujumla. Tukiharibu amani hii, ndugu zangu, shughuli zetu za kibiashara, uchumi katika familia, lakini pia na mambo mengine yataharibika. Amani tuliyo nayo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri ni kazi ndogo tu kuilinda na kufuata sheria tulizopewa. Asanteni sana. Lakini pia niwashukuru sana Watanzania kwa ushirikiano na umoja na utulivu mliokuwa nao katika kipindi cha kampeni. Niwaombee sana wale ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika siasa za Tanzania, lakini Mungu aliwapenda zaidi. Asanteni sana, tukutane baada ya uchaguzi. Asanteni sana.
Amani, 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 amani.
Ndugu wananchi, ninawashukuruni sana sana kwa umoja, upendo na ushirikiano mliouonyesha, hasa katika kipindi hiki cha kampeni, lakini pia katika kipindi hiki cha uchaguzi. Niwashukuruni sana pia waliojitokeza kwa wingi katika kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia wengi waliojitokeza katika kupiga kura. Ndugu wananchi, ninaombeni sana sana tuidumishe amani hii ya Tanzania, maana hii ndiyo zawadi pekee tuliyopewa na Mungu, na hivyo hatuna budi kuilinda na kuienzi kama walivyoienzi wazee wetu. Sasa wapo watu wengine wanaozungumza habari ya kuleta vita katika nchi hii, na hapa sizungumzi chama wala sizungumzi vyama. Tunachotaka sasa hivi baada ya kampeni kumalizika ni nchi yetu ya Tanzania kubaki katika amani. Sasa wote wanaozungumza kuhusu uchaguzi huu, wanaosema kwamba ugomvi utatokea na kuivuruga amani hii ya Tanzania, ndugu wananchi, please, ninaombeni sana tuwe watulivu, lakini pia tuwe makini sana katika uchaguzi huu, maana watakaojitokeza kuivuruga amani hii Watashughulikiwa ipasavyo bila kujali chama, na tunaomba sana Tume ya Uchaguzi watende haki. Ndugu wananchi, nilipokuwa rais wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania nilisisitiza sana amani na sasa naisisitiza tena. Hivyo ole wake atakayejaribu kuleta fujo atashughulikiwa na vyombo vya dola. Asanteni sana.
Nasema tumemaliza kampeni hizi. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunatakiwa tuchague kiongozi tunayeona kwamba anatufaa sisi kama Watanzania. Sasa wengi hao wanazungumza haya maneno na wamezungumza mengi sana kwenye kampeni zao. Wamezungumza mengi. Kila mtu amewasikia, kila mtu amewasikia hawa viongozi. Wamezungumza, waliozungumza yanatosha. Sasa Watanzania wanakwenda kuchagua kiongozi atakayekwenda kuwaongoza wao. Wanaenda kuchagua rais wao. Watakwenda kuchagua diwani wao. Sasa niwakumbushe viongozi hapa. Tuna duniani kote kuna rais mmoja katika kila nchi. Sasa tusitegemee kwamba viongozi watachaguliwa wawili. Watapigiwa kura wengi, lakini mmoja ndiye atakayechaguliwa kuwa rais wa Tanzania hii. Kwa hiyo viongozi wote wagombea wajiandae kwa maana ya kupokea matokeo ya aina yoyote. Sasa nasema wapo wengine hawa wamejiandaa kwa ajili ya fujo. Kabisa. Hatuwezi kuwavumilia watu wa namna hii hata kidogo. Na serikali bado ipo, itawashughulikia kabisa. Itawashughulikia watu hao. Na tume, tunaomba tume wafanye watende haki kama inavyotakiwa kabisa. Sasa
Amani, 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 amani. Amani, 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 amani.